Sasa hivi karibia kila mmoja au watu wengi wanatamani kuwa na smartphones na wengi wamekuwa wakizinunua, na moja ya matumizi makubwa kabisa ya hizi smartphones ni kupiga picha. Picha ambazo watu huzitumia kama kumbukumbu na hutumia kushare na marafiki zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, unafahamu kuhusiana na picha maarufu zaidi duniani? Basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze zifahamu picha 10 maarufu zaidi duniani. Tuanze na hii kwanza.
Kama bado hujasubscribe hapa Legamond, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali kuhusu burudani na mambo mbalimbali ya kukujuza na kukufunza kwa namna moja au nyingine.
Picha yetu ya kwanza ni picha ambayo ilipigwa na Joseph Nicephore mwaka 1826, na hii inasadikika kuwa ndio picha ya kwanza kupigwa katika historia za picha duniani, kwani picha hii haikupigwa na mpiga picha bali ilipigwa na mgunduzi au mbunifu mwenyewe, mmoja ya wagunduzi muhimu kabisa katika historia ya picha, Joseph Nicephore. Na picha yetu ya pili hii ilipigwa na Kevin Carter Pulitzer mwaka 1993 ikimuonyesha mtoto aliyekuwa amekondeana sababu ya njaa na ndege mla mizoga nyuma yake ambaye anaonekana kama alikuwa anamtamani huyu mtoto hivi. Licha ya picha hii kujipatia tuzo, picha hii baadaye alijiua kwa sababu ya maneno. Baada ya picha hii kwenda viral, watu wengi walisema kwamba mpiga picha alishindwa kufanya kitendo cha binadamu cha kumsaidia mtoto, na yeye akaishia kufanya kazi yake ya kupiga picha na kumwacha mtoto yule aendelee kuwa vile na njaa yake. Kwa hiyo jamaa inaonekana aliwaza sana kuhusiana na hicho, baadaye alijitoa uhai wake mwenyewe. Picha yetu ya tatu hii inamuonesha mwanamke na mwanae walikuwa wanaanguka kutoka jengo ambalo lilikuwa linawaka moto. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni namna ya kujiokoa, kuondoka kuliko kujitoa katika kifo cha moto, lakini waliruka kutoka kwenye jengo hilo na kuanguka chini na kufariki. Mpiga picha alichukua hizo picha, lakini baadaye alija kushtuka kwamba aliyokuwa akiwapiga picha wamefariki. Na picha yetu ya nne hii inamuonyesha aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza. Hii inamuonyesha aliyekuwa waziri mkuu wa United Kingdom kati ya mwaka 1940 mpaka mwaka 1945, na ni picha iliyopigwa na Yusuf Karsh katika bunge la Canada mwaka 1941. Kama unamfahamu Sir Winston Churchill, hii ni moja ya picha yake maarufu na pia ni moja ya picha maarufu zaidi duniani. Picha ya tano hii inamuonyesha mtoto akiwa anafanyishwa kazi katika kiwanda cha katani huko Marekani, na picha hii imejipatia umaarufu zaidi duniani sababu ni picha ambayo ilitumika kupiga vita kuwafanyisha watoto kazi katika viwanda, watoto wadogo, kwani kupitia picha hii kwa miaka 10 Marekani iliweza kupunguza kiwango cha watoto wanaofanyishwa kazi kwa 50%. Kwa hiyo ni picha ambayo sio maarufu tu, ni picha ambayo imeleta matokeo chanya katika jamii katika hili swala zima la kupunguza au kuondoa kuwafanyisha watoto kazi. Na picha hii ilipigwa na Lewis Hine. Picha yetu ya sita hii ilipigwa na Alfred mwaka 1945. Picha hii ilipigwa baada ya vita ya pili ya dunia na ikimuonyesha askari wa vita akimkisi muuguzi katika kitengo cha meno mbele ya kadamnasi, na hayo yote yalitokea kule Manhattan, New York, Marekani. Na watu hawa wawili si watu ambao walikuwa wanafahamiana, yani askari alifika na mizuka ya vita akamkamata mwanamke akambusu na mpiga picha akaotea picha. That's it. Na hata waliopigwa picha hawakufahamia kama majina yao kwa sababu wenyewe walikuwa hawafahamiani. Kitu cha haraka haraka kilifanyika kama jamaa alikuwa anafurahia vita imekwisha na yeye yuko hai. Na picha yetu ya saba, wengi wanafahamu kumhusu Ernest Che Guevara, alikuwa tabibu ama daktari na alikuwa ni mzaliwa wa Argentina, yani mwana mapinduzi maarufu zaidi duniani dhidi ya utawala wa kibepari huko Amerika ya Kusini, na harakati zake nyingine alizifanya juu ya Afrika. Sasa hii picha yake ambayo unaiona hii ipo kwenye kofia, kwenye t-shirt, ni picha moja tu.
ambayo ni maarufu ya Ernest Che Guevara, na karibu kila mahali picha hii ambapo anaelezewa huyu Ernest Che Guevara utaikuta hii picha. Hii picha ilipigwa na Alberto Korda. Na picha ya 8 ilipigwa na Philippe Halsman mwaka 1948. Hapa mpiga picha aliamua tu kuwa mbunifu, alimwomba mkewe na mwanaye wamsaidie kurusha maji na hao paka mbele ya kamera ili aone nini kitaonekana kwenye kamera, na wakafanikiwa kupata shots nzuri kama hii. Picha yetu ya 9 ni picha ya mtu akianguka kutoka jengo la World Trade Center kule New York baada ya tukio la kigaidi la September 11, ambapo ghorofa lililipuliwa na ndege aina ya drone, ndege zisizo na rubani. Picha ya mwisho na ya 10 ni picha ya mwanasayansi maarufu zaidi duniani na pia ni mshindi wa tuzo ya Nobel Prize. Ilipigwa wakati wa birthday yake ya miaka 72 baada ya kuambiwa na mpiga picha kuwa atabasamu ili picha iweze kutokea vizuri, na jamaa akaamua kutoa ulimi nje kama hivyo anavyoonekana kwenye picha, kwa sababu anasema alichoka kuambiwa atabasamu mara kwa mara anapoambiwa apige picha. Na kitu cha ajabu, licha ya kwamba picha inaonekana kama ni ajabu, lakini mwenyewe mwenye picha zake ndo aliipenda na akamwambia mpiga picha atoe kopi 9, na moja ya kopi aliweza kuisign na akaiuza kwa dola za Kimarekani 74,000 ambazo ni sana zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 170. Na hizo ndizo picha maarufu zaidi duniani. Nikukumbushe tu.
Kama bado hujasubscribe hapa Legamond, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali kuhusu burudani na mambo mbalimbali ya kukujuza na kukufunza kwa namna moja au nyingine.